Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah. Habari zilizotufikia na kuhusiana na mchakato mzima unavyoendelea kuhusiana na swala fulani hivi ambalo liko kwa silisili ama underground fulani hivi chini ya carpet. Bwana, ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu. Yeah. Ikumbukwe hapo kati Wema Sepetu alikuwa na mahusiano na Whozu. Sasa kuna kitu fulani hivi ambacho kimetokea cha sintofahamu cha kimya kimya ambacho kimeendelea. Pengine inasemekana kuwa Wema na Whozu mahusiano yao hayako vizuri, alafu chanzo kikubwa kinasemekana kuwa ni Harmonize. Unajua ikumbuke Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala, alafu Kajala alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Wema Sepetu, umeona. Sasa imetokea baada ya kuachana na Kajala, sasa kwa Harmonize amekuwa na mahusiano ya karibu sana na Wema Sepetu kiasi kwamba kufikia hatua mpaka hapa katikati majuzi kuweza kumpatia zawadi ya gari. We don't know, labda ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kujaribu kumvuta Wema Sepetu kusogea maeneo ya karibu na yeye. Pia we don't know, labda kwa Harmonize kuweza kuvutiwa na Wema Sepetu imepelekeaje ama imekujaje kujaje, pengine nao kutaka kulipiza kisasi kwa Kajala, we don't know. Lakini habari iliyokuwepo bwana ni kuhusiana na Harmonize kutaka kumvalisha pete Wema Sepetu na pengine kuweza kufikia hatua ya kuweza kuoana na kuishi pamoja moja kwa moja. Ila habari za chini kulingana na watu wetu bwana, inasemekana Wema Sepetu tayari yuko katika mahusiano mazito ya mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, msanii wa Bongo Music. Nafikiri wote tunamfahamu. Kilichotokea habari ni hiyo. Sasa ni habari fulani hivi ambayo bado haijafunguka sana hivi ambao au labda bado hawajaitangaza, wameamua kufanya siri siri. We don't know kwa nini imekuwa ni siri kiasi fulani hivi, labda kuna kitu wanaogopa labda, au pengine wanaona ni mapema sana, au pengine labda ni kwa sababu ya Whozu, we don't know. Lakini habari iliyokuwepo kwamba ni kwamba Harmonize bwana ameingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu, na mahusiano hayo yana muda fulani hivi, ingawa sio mrefu, ni muda mchache hivi. Na pia hii imepelekea na baada ya Harmonize kuonekana kumpampa zawadi Wema Sepetu na vitu kama hivyo, na ukaribu wao umekuwa mkubwa sana hapa katikati kiasi kwamba kupelekea sasa kuwa engaged kwenye masuala ya mapenzi. Umeona, kwa Harmonize sasa anajiandaa kuweza kumvalisha pete Wema Sepetu, ingawa walitaka kufanya siri ili swala la kuvishana pete, lakini we don't know itakuwaje, kama itakuwa ni siri kweli ama watakuja kulitangaza, kwa sababu tunajua maisha ya mastaa wanasema sometimes wanaweza kufanya siri, lakini the end of the day hakuna kitu kinachoweza kuwa siri, especially kwa watu maarufu. Bwana, habari zilizopatikana ni hizo ya mwanadada Wema Sepetu kuwa na mahusiano na Harmonize, na hii maanake inaashiria kuwa wamekwisha kuachana na Whozu. Sasa si habari nzuri kwa Whozu, pengine we don't know labda kitu gani kilichowatenganisha, au ni Harmonize ama ni mambo fulani fulani vya mahusiano, kwa sababu Wema Sepetu amekuwa na mahusiano pia na wanaume tofauti tofauti mbalimbali. Yes, ukiangalia katika historia yake ameshakuwa na wanaume tofauti tofauti maarufu. Sasa kwa Harmonize naye pengine naye ameingia kwenye mkumbo huu wa kutaka kuwa na mahusiano na watu mbalimbali maarufu waliokuwa wakitamani sana kuwa nao. Sasa this time Harmonize yuko na mahusiano na Wema Sepetu.